As you know, tumeweza kumwangalia tukiwa wadogo and this time tunamfanyia interview. It's a blessing. Mungu ampe maisha marefu sana brother.
Inshallah.
Kwema?
Ni kwema kabisa, mambo vipi?
Kwanza shout out kwako wewe, mara nyingi huwa unatu bless interview hata kama tukiwa tuja plani nini, unatu bless, tunajua utafutaji wetu wadogo zako.
Ndio maana yake.
Okay?
Yeah.
Sawa. Hongera kwa kazi nzuri Huba, unafanya wonders sana sana sana.
Shukuru sana.
Nafikiri maua watu wanakupa, right?
Sana mengi mengi mno yanamwagika.
Sawa, noma sana, vizuri. Vifo vimekuwa vingi sana vya wasanii hivi karibuni hapa. Take yako ni ipi namna kuishi duniani na connection ya Mungu? Kwa sababu vijana wengi tunaondoka sasa hivi.
Wanasema tenda wema nenda zako usisubiri shukurani. Kwa maana ya kwamba unapomfanyia mtu kitu unajiwekea akiba. Kwa unapojiwekea akiba hujui kesho yako itakuwa vipi. Mimi nakupa mfano mmoja. Leo niko msibani, kuna dogo mmoja anauza mayai. Alikuja akaniambia, brother, unanikumbuka? Nikamwambia sikumbuki, niambie. Mimi ulinikuta. Alikuja siku moja pale Kinondoni pale vijana maeneo ya nyumbani. Anauza mayai. Sasa akanikuta mimi nimekaa na washikaji, nikamwambia basi, nikamwangalia dogo kama vile alikuwa amechoka, kama muda kama huu. Ama huyu itakuwa amechoka sana, afu leo mambo kama vile hayaenda sawa. Nikamwambia mpe huyu mawili mayai, huyu mawili, huyu mawili. Nikatekeleza kama shilingi 5,000 tu. Mayai kwa anauza si 400, kitu kama hiko. Haya. Mimi kwangu hiyo imepita. Leo nakutana naye msiba, ananiambia brother, unanikumbuka? Mimi sikumbuki. Mimi siku moja Kinondoni vijana pale uliniungisha mayai. Nishasahau. Lakini anakumbuka. Akaniambia, ukaniambia usikate tamaa. Yani nilimpa usia, nikamwambia mdogo wangu jitume, kaza mwanangu, usikate tamaa hivi na hivi. Anambia brother, siku ile sana ukaniambia usikate tamaa, maana kusema kweli mimi nilikuwa nimevurugwa hivi na hivi, lakini naendelea kumuomba Mungu. Yani anakumbuka mpaka maneno yangu niliyomwambia. Kwa hiyo nini? Tenda wema, nenda zako, tuishi na watu vizuri. Unayemuona huyu mdhaifu, huyu maskini, huyu sijui hana mpango wote, huyu chizi, thawabu yake akiridhika kwenye nafsi yake, akikufungulia nafsi ni kubwa sana kuliko yule ambaye unaona kabisa huyu level yangu. Kwa hiyo tuishi na watu vizuri. Atakaye kuchimbia kaburi ni huyo huyo unayemuona chizi, ana atakaye kufunika kwa kukustiri.
Okay.
Na watu vizuri. Kwaje?
Ina maana siku ungeanguka hapo dogo ungekuona angetoa gharama zake mfukoni kwa kutibia.
Naangalia vibaya sana kwa sababu mimi sijui, pengine sijui huyu kama mimi nishawahi hata siku moja kumsupport, lakini yeye anakumbuka. Ndio maana anakuambia anayekula ndizi rahisi kusahau, lakini yule anayokota maganda sio rahisi kusahau. Wema ni kitu cha bure sana. Tuishi na watu vizuri ndugu yangu. Mimi nakuasa mdogo wangu.
Sawa. Asante sana. As a brother tumeona mdogo wako Niffer pia ameteleza, amekosea, na Steve Nyerere kuna muda alizungumza kwamba amekosea, lakini amemwomba Mheshimiwa Waziri Kassim Majaliwa amombe msamaha. Nataka kwenye teki hii serikali iko right, Niffer amekosea sawa, lakini tumejifunza, mimi nimejifunza kwamba duniani watu wanakuchekea kinafiki. Unapoteleza sasa pale ndio watu wenye chuki na wewe huwa wanajitokeza. Ishe kukuta situation ni kwamba unaishi na watu kiwema, lakini ulipoteleza tu watu wakapata bahati ya kukuangamiza wewe ukiwa unajiona.
Hizo situation kwa binadamu ni zipo. Hakuna mtu huwezi kupendwa na watu wote. Hiyo kesi ipo kwa mtu yeyote, hata wewe mwenyewe. Kwa hiyo hakuna mtu atakayekupenda wote. Issue ya Niffer ameteleza ndio. Mimi pia namwombea msamaha kwa mheshimiwa. Amsamehe, ameteleza basi. Yani hakuna mtu ambaye afanye makosa.
No one is perfect.
Yes. Kwa hiyo mimi kwangu mimi no comment kwenye yeye zaidi ya kumwombea tu msamaha kwa kile ambacho amekifanya. Basi that's it.
Ila tumejifunza kwamba binadamu ni kigeugeu, right?
Sasa binadamu wengi ni ndio maana nakwambia huwezi kupendwa na watu wote. Huwezi kupendwa hata ungekuwa wewe malaika, kuna watu wanakuchukia. Kuna watu watakuchukia. Wewe malaika mwenyewe anachukiwa na shetani. Sasa itakuwa sisi tena binadamu tena? Ikiwa malaika mwenyewe hana kosa, yani hana dhambi, hana nini, ni malaika. Shetani anasema yani wewe sikupendi. Sasa itakuwa sisi binadamu bwana, ndugu yangu.
Sema kuna haja pia binadamu kuacha viherehere, right?
Of course.
Kushadidia mambo ambayo hayakuhusu.
Haya kuhusu ya kwako wenyewe na kushinda afu na shadia ya watu inakuwaje sasa?
Okay, sawa. Kumalizia machache maana najua muda wako kuruhusu. As a brother, siku zote kuna wasanii ambao uliwatoa Of course Diamond amepita kwako brother. Kwa namna yoyote ulimpigia debe. Sisi tukawa wadogo tulikuwa tunamuona dogo anajua sana minyama mingi na gari ukambless. Ulimuuzia kwa bei ya hasara kwa kipindi kile. Selika ulikuwa ya moto unajua. Anachokifanya sasa hivi mdogo wako unafurahia kuingia gram japokuwa anakosa pia. Unaonaje maendeleo yake?
Diamond ni msanii mkubwa sana. Ana kipaji kikubwa sana, ana nyota kubwa sana, ana nyota kali sana. Siku zote namwombea mazuri. Namwombea mema. Kama amekosa hii atakosa, atapata inayokuja.
Lakini anakumbuka kuna naye kwamba ndio ulimuzia gari ya kwanza.
Anakumbuka, anajua. Anajua kaka yake nimebless. Hatuna neno. Ana neno. Yaani ni kijana mmoja anaishi. Kwanza ana heshima sana. Kijana mwenye heshima sana, ana utu, ana huruma. Kwa hiyo mimi siku zote namtakia kila la heri.
Ile gari nataka tukaze kidogo hapo.
Afanikiwe, azidi kufanikiwa zaidi na zaidi.
Ile gari kwa kipindi kile ulimuuzia kwa bei ya faida ama ulimbless tu? Sasa nilikuwa najitafuta bado dai.
Bwana tuachayo. Mbona nimembless tu, yani ni
Maana kwa kipindi kile brother, tuzungumze ule moto uliokuwa nao enzi zile wa moto kwenye utangazaji, tukizungumza muziki wa dance, tunazungumzia Ben Kinyaia and Diamond alikuwa anajitafuta. Nakumbuka Diamond anampa gari mzee Ngurumo. Ulisema wema wake ikiwa mzee Ngurumo bado yuko hai. Sidhani kama mimi nakumbuka, japokuwa nilikuwa mdogo, ila nilinote kwa sababu ulimpigania mtu wema aliofanya. Niliona. Tuzungumze ulivyompigania na kipindi kile uliamua kumbless, right? Ile gari.
Bless tu. Nimembless tu, wala sikuwa na issue ya kukomoa nini. Alikuja akani, unajua ile ilikuwa ni gari moja ya kibisho sana. Kwa sababu milango yake ilikuwa inafunuka kama kwapa ile. Hivi inafunuka hivi. Milango ya kawaida sinafunguka kawaida hivi. Sasa ile ilikuwa inafunuka hivi kama seli, kama Ferrari. Kwa hiyo akaipenda, si unajua vijana tena. Ah brother nini kabla basi sawa, hamna taabu.
Bless hapa mdogo wangu.
Kwa hiyo haina taabu. Ndio hivyo, ndio tunavyoishi. Ah, simuona sasa hivi huyu hapa bwana. Mungu ni mwema kwa kila jambo. Namtakia kila la heri.
Na wema wake uliutaja mzee Ngurumo.
Of course, hakuna mtu ambaye amshukuru kwa sababu ana mema yake. Ana mema yake. Kwa hiyo pale unapoona kwamba ana jema lake, mpe mtu maua yake.
Mtu maua yake akiwa bado yuko hai.
Mpe maua yake.
Okay.
Diamond mtu sana.
Okay. Sawa, tumalizie la mwisho kabisa. For any means ambazo zinatokea hizi kwa wadogo zako, si kina Chino, si kina nani kwenye muziki, kina namna moja namna nyingine zina disrespect muziki wetu, zinashushia heshima muziki wetu, kwa sababu mabifu yakizidi sana kuna adui mkubwa sana. Unapendezwa nacho? Mimi kwangu mimi naona kama inashusha hadhi pia muziki kindani ndani, kwa sababu mabifu ya kuwekeana sumu nini, kushikana huko sio vitu vizuri tunavuka katika muziki. As a brother kwako wewe, mabifu yaendelee kibiashara ama yaendelee mabifu yoyote ili watu wajaze kwenye show?
Maswala unajua bifu ziende kwenye kazi. Lakini maswala ya bifu yani kibinafsi usikuwekea na sumu si nini.
Shamba.
Kidogo inakuwa haipendezi. Unatakiwa bifu ziende kwenye kazi. Kwamba mimi kiboko, wewe uniwezi. Wewe utaniambia kitu gani? Wewe utaniambia kitu gani? Mimi na kile na kile kile kile, kwa sababu kazi yangu mimi inanilipa. Wewe una nini? Kazi yako ndogo wewe, jitahidi wewe, fanya hivi, kaza, utanifikia. Lakini sasa hivi bado cha mtoto. Bifu za hivyo. Lakini sio bifu za kuuana, inakuwa haipendezi. Sio siha nzuri.
Okay.
Yeah.
Sawa, my brother, mimi nakushukuru and asante for bless up. Dakika 5 zimevuka mpaka 8. Allah kubariki my brother.
Inshallah, inshallah. Nashukuru sana.